Mimi naomba nitoe shukrani za dhati kwa Umoja wa Amani Kwanza. Ni taasisi ambayo imekuwa inalinda amani lakini inafanya mambo mengine pamoja na usafi wa mazingira. Sisi tunashukuru sana. Wamekuja wamefanya usafi wa mazingira katika hospitali yetu kwa kuonyesha mfano, lakini hawakuishia kwenye usafi tu, wametusaidia zawadi kwa kina mama zetu. Kwa hiyo nashukuru sana, lakini mshukuru sana Mheshimiwa Rais pia kwa kuendelea kutuongoza vizuri na kutupa maendeleo mengi. Katika hospitali yetu ya Mount Meru tunaona maendeleo ambayo yapo, na jengo hili mojawapo ya jengo la watoto ambalo limerekebishwa kwa fedha ambazo tumepokea kwa Mheshimiwa Rais, na kitu nashukuru kwa niaba ya kina mama hawa, nashukuru sana.
Kwa jina naitwa Beatrice. Kwa niaba ya wamama wenzangu tunasema asante sana kwa Chama cha Amani Kwanza, kwa sababu tunapowaona pia tunapata amani. Tunaona kwamba kuna watu wanaona kwamba sisi tunastahili faraja, na mnavyokuja tunapata faraja. Tunasikia kuna watu ambao wanaona kwamba na sisi tunahitaji kujaliwa, na ile hali ya kuona kwamba watoto wetu wanaumwa sana, yani tunafarijika fulani, kuna watu wanatujali.
Kwanza kabisa tunathamini hatuwezi kufanya kazi bila amani. Kama taasisi nyeti ambayo inatunza fedha za Watanzania, ni lazima kitu cha kwanza ambacho tunakiangalia amani kwanza. Kwa hiyo katika kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbali ya kushiriki tukio la leo, kama CRDB benki kwa ujumla tumeshiriki katika miradi mikubwa ambayo nchi hii inafanya. Mmoja wa miradi ambayo CRDB inashiriki na serikali ni pamoja lile bwawa la Mwalimu Nyerere tunaloliona linalojengwa. Ndani ya ule mradi CRDB imetoa mchango wake mkubwa katika upande wa kutoa mikopo. Niwahakikishie serikali ya mkoa wa Arusha tuko pamoja. Mimi nasimama hapa kwanza na nijitambulishe kwa nafasi nyingine kama mjumbe wa bodi ya hospitali ya Mount Meru. Kwa hiyo haya pia mnayoyaona haya sio kwamba nimechukuliwa tu, nimeletwa hapa kwa sababu ya utaalamu, kwa sababu pia ya unyeti wa benki na uzoefu ambao benki imekuwa nao, na pia mama kuthamini wanawake waweze kushiriki katika maendeleo ya nchi hii.
Kwa majina naitwa Digna John Nasari, ni mdau wa maendeleo, lakini pia ni mjumbe wa Umoja wa Amani Kwanza mkoa wa Arusha. Tumevutiwa kuja kufanya usafi kwenye hospitali yetu ya mkoa kwa sababu tumeona mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika kwa kipindi cha muda mfupi sana ndani ya miaka miwili ya Mheshimiwa Rais katika hospitali yetu ya mkoa. Tumeona mabadiliko makubwa sana. Mtu aliyekuja mwaka juzi hapa akija sasa hivi anaweza akapotea kwa sababu kuna mabadiliko makubwa. Mfano ukiingia pale getini pale, geti lile lilikuwa linatumika watu wote kuingilia kuja huku kwenye hizi mahodi. Hizi hodi zilikuwa tofauti kabisa, kulikuwa hamna hata tiles ndani. Lakini sasa hivi kuna matiles, kuna jengo la kisasa kabisa pale emergency hodi, lakini pia mazingira tu ya Mount Meru yamebadilika kabisa.